Zungumzia, ukiangalia chorus ya Mama Siwema unaweza ukamuona huyu ni Mtanzania na mama wa kawaida tu, mama mwenye kipato cha chini, kabwera hohehahe, mtu ambaye hana kitu, lakini ana ndoto za mtoto wake kufikia malengo ya milenia ya mwaka 2025. Tunaambiwa kwamba mwaka 2025 tunatakiwa tuna taifa ambalo angalau wamefikia kipato cha kati. Tunapozungumzia mkukuta tunazungumzia kutokomeza umaskini na kukuza uchumi wa Tanzania. Lakini huyu mama alielewa vizuri hii sera ya nchi hii, swala zima la mkukuta. Akasema mwanangu atasoma. Mama kauza vitumbua, mama kauza karimati, kauza visheti, kahangaika kumsomesha mwanae shule ya msingi, sekondari, katikati ya usiku mmoja, kwa sababu ya kukosa gharama ndogo tu ya kuchangia mafuta kwenda kusoma, akatumia ule mshumaa ambao ulibaki juzi, akasoma kachoka, mshumaa ukashika godoro, yule mtoto akapoteza maisha yake. Jaribuni kuangalia nyinyi kama Watanzania, jaribuni kuangalia nyinyi kama Watanzania, watu ambao mna uchungu na nchi yenu. Mtoto yule ambaye hakujua kwamba kesho asubuhi sitaiona, hakuumwa, hakuugua, hakujihusisha na maradhi mbalimbali, hakuwa na vishawishi, lakini mtoto yule amekwenda akiwa na lengo la kutaka kusoma, akatumia kibatari, kibatari kikamchosha, moshi ukaingia kwenye pua, akachoka, akasinzia, kibatari kikatingishika kwenye godoro, godoro likashika, kibatari kikashika godoro, godoro likashika nyumba, nyumba likachoma bweni zima la kule Idodi. Yule mtoto amekufa katika staili kama hiyo, katika nchi ya Tanzania, nchi ambayo ina kila kitu. Hakuwa na hatia wala kuhusika kwenye kile kifo. Watu wamesababisha kifo chake kwa sababu hawakutaka kutekeleza mambo kadha wa kadha. Inawezekana kusomea Mwanga Salama, lakini kama angesomea Mwanga Salama mtoto yule asingeweza kupoteza maisha yake. Ana hatia gani yule? Tunazungumzia electricity, tunazungumzia umeme, tunazungumzia mwanga salama leo hii. Lakini ukitumia taa hii, nimeitangaza katika nchi nzima Tanzania, Solata hii taa nimetangaza, nyingine hazipo hapa, lakini tukitumia hizi taa tunaweza kuokoa maisha ya Watanzania. Kwa nini watumie mafuta ya taa? Yanaathiri masuala zima ya afya. Moshi unakwenda unasumbua pua, unakwenda kwenye mapafu, wakati tuna vitu kama hivi. Lakini tukitumia mwanga salama tunaweza kuokoa maisha. Nilisema kwamba na bado sijamaliza.